Kushukuru mbele ya watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Ndugu nabii, wazee wa kanisa, mashemasi na waumini wote kwa ujumla, ninapenda kuwapongezeni sana kwa kuendelea kupambana na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili, hususan kwetu sisi vijana. Nami niombe kutoa wito wangu kwako nabii, tuendelee na vita hii ili tusije tukafika kule kwa Sodoma na Gomora kama maandiko matakatifu yanavyosema. Haleluya.
Amen.
Ndugu waumini, nipende kuwaomba nabii, naomba tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kubwa, na uongozi ni wito, na uongozi unatoka kwa Mungu.
Amen.
Nia ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni njema, anawapenda Watanzania. Mambo mengi yamekuwa yakijitokeza hapo kati, lakini watu wanatumia uhuru wa kuzungumza tulionao kupotosha ukweli na nia ya dhati ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu nabii, siwezi nikaongopa mbele ya madhabahu yako. Daktari Samia Suluhu Hassan hana mpango wa kuuza bandari. Na kama mamlaka inatoka kwa Mungu, naamini pia ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombeni waumini tuendelee kumwombea. Lakini watu wengi wamekuwa wakimkejeli. Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa na hekima, busara na subira na uvumilivu hata anapokejeliwa. Hata Nabii Suleimani alimwomba Mwenyezi Mungu amjalie hekima na maarifa zaidi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumwongezea hekima zaidi, busara zaidi kiongozi wetu, kwani uongozi si lele mama. Haleluya.
Amen.
Haleluya waumini. Ndugu viongozi, pamoja na mambo mengine, niendelee kukuomba nabii, tuendelee kuliombea amani taifa letu. Amani hii iendelee kudumu milele kama ambavyo agano la maji na chumvi litaendelea kudumu milele. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Ndugu waumini, amani tulionayo tunaweza tukaona si kitu, lakini pale itakapotoweka si rahisi kuirudisha. Kwa hiyo niombe kanisa tuendelee kuiombea taifa letu. Lakini mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, nabii, nimeona kuna shughuli ndogo ndogo za ujenzi zinaendelea.
Ndio.
Mimi kama mtoto wenu, mimi kama sehemu ya waumini wa kanisa hili, kwa sababu mimi ni sehemu ya zao lako, nitaomba kuchangia shilingi 80,000 ambayo mnaweza mkaongeza simenti au kitu chochote kwa ajili ya kukamilisha ujenzi.
Amen.
Mheshimiwa Nabii, mimi ninakuomba, tunahitaji maombi zaidi kutoka kwenu viongozi wa dini. Pale penye changamoto tupo tayari kusikiliza, tupo tayari kukosolewa kwa nia njema. Nabii, mimi ni binti yako, ninapatikana muda wote, niko na wewe, na kama kuna jambo lolote usisite kunishirikisha mimi kama binti yako. Haleluya.
Makofi mengi sana.
Nabii, naomba nitumie fursa hii kukukabidhi hicho kiasi, na mwisho kabisa niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri.